Niseme machache kama ifuatavyo. Kwanza, matumaini yangu yapo kwa vijana ambao nawaona. Naomba tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na afisa mdhamini Wizara ya Vijana aelewe tu kwamba vijana walioko mbele yetu wanaonyesha kwamba ni vijana makini na vijana ambao tunategemea kwamba wataweza kupeleka mradi wetu huu mbele pasi na pingamizi yoyote. Naomba tu tuahidi kwa upande wa SMIDA ili nisichukue muda mrefu. Matarajio tulikuwa tunayo sisi SMIDA ni kwamba mfanikiwa mradi huu, na ahadi katika upande wetu sisi watendaji wa SMIDA ni kuweza kulea pamoja na kushajihisha uanzishwaji wa hizo ajira ambazo tunategemea kupatikana kupitia vijana hawa. Kwa kuwa moja katika jukumu la kuwepo kwa SMIDA ni kushajihisha uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo, vidogo na vya kati. Na katika sheria yetu ya SMIDA imetuonyesha wazi kiwanda kidogo kinaanza na hata mtu mmoja. Kwa hiyo kwa vijana hawa waliopo 50 mbele yako, maana yake imani yetu SMIDA tayari tuna viwanda 50. Kwa hiyo hayo ni matumaini yetu ambayo sisi tunayo SMIDA, na tunakuahidi kutokana na rasilimali ya watu ambao tulikuwa tunao, watendaji wa SMIDA, miundombinu ya kitaalamu katika mafunzo ambayo ni core function ya SMIDA, vijana hawa watenda vizuri na tutawalea Unguja na Pemba.
Skills, Employment and Employability Blue Economy Projects. Yaani Kiswahili ni mradi wa kuwajengea uwezo vijana ambao ndio walengwa kuweza kujiajiri na kuajirika. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu utakuwa ni wa miaka 3 kwa upande wa SMIDA, lakini ni mradi mkakati kwa upande wa serikali ambao utakuwa ni wa muda wa miaka 5. Mradi huu uko chini ya Wizara ya Elimu ambao ndio unaoratibu, lakini kuna watekelezaji wengi katika serikali kupitia taasisi za serikali kama tisa, taasisi 9 za serikali. Miongoni mwa taasisi hizo ni Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kupitia SMIDA. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Afrika pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa umuhimu wake, mradi huu ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais mwezi wa 6 mnamo tarehe 2 katika ukumbi wa Golden Tulip. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu lengo lake kubwa hasa ni kuweza kuhakikisha kwamba vijana tulionao kuanzia miaka 15 mpaka 35 wameweza kujiajiri kwa kuzitumia fursa za uchumi wa buluu, lakini pia kuajirika kwa wale ambao watakuwa na taaluma ya kutosha, wataajiriwa na serikali au na kampuni binafsi. Tukisema kuajirika, ndugu mgeni rasmi, ni kuweza kuleta tija na kufikia vigezo kwa yule mwajiri ambaye anakwenda kuajiri kutokana na nafasi zilizotangazwa. Na nafasi zote hizo au shughuli zote hizo, ndugu mgeni rasmi, zinazungumzia kuhusu fursa za uchumi wa buluu. Ndugu mgeni rasmi, katika upande kwa mradi huu, kwa upande wa SMIDA, mradi huu unakusudia kuwafundisha, kuwajengea uwezo vijana 1500 kwa kipindi cha miaka 3. Lakini kwa mwaka huu 2023 2024 vijana watakaojengewa uwezo ni vijana 500. Katika vijana hao 500, 300 watatoka Unguja na 200 watatoka Pemba. Ndugu mgeni rasmi, unaoona mbele yako hapa ni vijana 50 katika vijana 200 ambao watatoka Pemba. Vijana hao 200 watakaotoka Pemba watakuwa kila mkoa tunawahitaji vijana 100 ambao tayari tumekwisha wapata. Ndugu mgeni rasmi, vijana hao hatukuwapata tu, isipokuwa kulitolewa fomu na kulitolewa vigezo vya vijana ambao tunawahitaji katika mradi huu. Kwa hiyo unapoona mbele yako ni vijana ambao hivyo vigezo na sifa ambazo zimetolewa wamevikamilisha, wamevifikia, ndio maana ukaona leo watashiriki katika mafunzo. Ndugu mgeni rasmi, vijana hao tutakuwa nao kwa muda wa miaka 3 kuanzia leo hapa tunapoona sasa hivi, watakuwa chini ya SMIDA kupitia program ya SEDE. Ndugu mgeni rasmi, vijana hao ambao watazitumia fursa za uchumi wa buluu, kama wanavyojua fursa za uchumi wa buluu zimeweka katika maeneo mengi. Kuna maeneo ya bahari, kuna maeneo ya madini, kuna maeneo ya gesi, kuna maeneo ya utalii, kuna maeneo ya usafiri, Kuna maeneo hata ya kilimo ambao ni mnyororo wa thamani katika fursa za uchumi wa buluu. Kwa hiyo vijana hao miongoni mwa maeneo hayo watachagua maeneo watakaokuwa watafahamishwa. Baada ya kuyachagua, tutakuwa nao katika kipindi chote tulichokisema awali cha muda wa miaka 3 kuhakikisha tunawaendeleza, tunawajengea uwezo, wanakuwa na uwezo wa kuweza kujiajiri wao wenyewe na kuweza kuajirika. Ndugu mgeni rasmi, unaona ni 50, lakini matarajio yetu kutokana na mwelekeo au muono wa programu hii, hawa 50 vijana hawa wanatakiwa wazalishe ajira si chini ya 250 kwa wilaya ya Wete tu. Ndugu mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba vijana ambao watakubaliana na masharti na mwenendo na taratibu za mradi watawezeshwa kupewa vitendea kazi, kwa kupewa maeneo ili kuhakikisha lengo la mradi huu linafikiwa.
Na mimi kila siku nawaambia, jamani, hizi pesa zinakuja za mradi ambazo tunasaidiwa sio shamba la bibi, especially kwa miradi ambayo nahusika na mimi nasimamia. Sasa mimi sasa hivi ndio mwenye jukumu la kusimamia vijana, kwa maana kwamba Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Sitokuwa tayari kuwa sehemu ya watu kutafuta kuzifanya pesa za serikali au pesa za wahisani kuwa shamba la bibi. Na bahati nzuri, wakati tunafanya ile program, approach ambayo tulioitumia Unguja ndio approach ambayo tulioitumia huku Pemba. Kwa masikitiko makubwa sana, Pemba tukaprove fail, kwa sababu wale vijana ambao walikuwa wanajishughulisha kama wale wa Unguja, huku sasa hivi wamebakia wawili, na kila mtu anafanya shughuli zake. Mmoja wanatengeneza zile sabuni za maji na wengine wanatengeneza hizi sabuni za vipande. Sasa ndugu zangu nyinyi, nikuombeni sana, na mwalimu wazuri sana, watu wa SMIDA wako wazuri sana, maanake kukubadilisha mpaka ukawa unafikiria mawazo ya kutengeneza kiwanda, hawa ni jukumu lao. Na kuombeni sana haya mambo muyaamini sana, na mtabadilika baadaye, mtakuja kunikumbuka. Kuna wenzetu tulikuwa tunazungumza nao hivyo hivyo, lakini wakaona sio kweli. Lakini sasa hivi mtu hata ukimwambia ni kuajiri serikali, anambia sitaki, hii shughuli yangu ambayo inaniendeshea ndio tunafanya. Na sisi kama wizara tunatamani kuona kwa maana ya kwamba vijana wanakuwa na miono, wanakuwa na misimamo ya kuona kwamba mimi nitapoajiriwa serikalini sawa, nisipoajiriwa serikalini sawa, kwa sababu na shughuli yangu naji.
Wanangu, nawashauri sana sana, kwa maana ya sana, tuwe wazalendo kwa ajili kwanza tuipende nchi yetu, lakini tukishaikuwa uzalendo, basi tuhakikishe tuna commitment ya kile ambacho tutakiamua. Tumetakiwa hapa, tutaambiwa tutapewa fursa za kuchagua. Utakachokisema wewe ndio tutakachokifanya. Niwaambieni vijana wenzangu, wamesema sana, lakini niwaambieni vijana, mnakuwa mnaamua, lakini kisha katika masuala ya utekelezaji wenu unakuwa ni wa kusuasua. Tunawaombeni sana, tunaombeni sana tuhakikishe tunamuunga mkono rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuhakikisha na sisi tunaitekeleza vizuri ilani ya uchaguzi. Zile ajira za 300,000 basi ndo hizo hapo. Utakapopata wewe nafasi hii ya kujiajiri hapo, ukapewa mafunzo vizuri, na nikwambie SMIDA ni watu wazuri. Mitaani tunauziwa sabuni za maji, tunauziwa sabuni za vipande, tunauziwa kila kitu ambacho wenyewe tutakachokisema ndicho utakachofundishwa. Wataalamu wapo wa kutosha na wamebobea. Na kuombeni sana muwe makini, Na muwe watekelezaji wazuri wa huu mradi ili msije mkatuangusha sisi wazee wenu. Serikali inahitaji wasomi imara, lakini pia tunahitaji kukuza uchumi wetu ili tuweze kufikia uchumi wa wakati ambao tunautaka, wakati lakini wa awali, sio ule wakati wa mwisho. Sasa wenzetu wameendelea huko. Na kuombeni na nyie wanangu, tujitahidini sana, kwa maana ya sana. Tuache tulionayo, tusikilize vizuri kwa umakini, tuulize pazuri, tuweze kufanikisha vizuri, lakini mwisho tukatekeleze vizuri.